Akwambie damu yako haijaathirika. Kuna lugha nyingi zinaongelewa na wavivu wa kufikiri kuwa virus hawaondoki, lakini hawajiulizi. Mimi nimesema nitaonyesha ubora wa 4A9 kuwa ni bora kuliko ARV. Narudia tena, nitaonyesha ubora 4A9 ni bora kuliko ARV kwa kuonesha mtu akitumia dozi moja ya 4A9 anaweza akaondoa takriban virus 5,000 na kuendelea, ambayo ARV haina uwezo huo. Mtu mmoja alikuwa ananichekesha, nimecheka katika mtandao na kopi hii kutoka kwake. Wenyewe wenye taifa lao wanasema msitufuate sisi, lakini kwa sababu tunapenda nasi kuwa na kitu kiwe tofauti na wenzetu, tunasema sisi tunawafata hivyo hivyo, na hata hicho tunachowafata wao kikionekana kwetu wale hawatufati, lakini ni mahaba yake. Kwa hiyo hatuwezi kuzuia mtu mahaba yake, aitumie ARV kwa mahaba yake, si kwa ubora. Nitawakilisha Wizara ya Afya yangu ya Tanzania kuonesha kuwa mtu akitumia dawa ya asili, sio dawa tu ya asili yoyote, 4A9 ni bora zaidi kuliko kutumia ARV kwa kushusha kiwango cha virusi na kumpa mtu tija ya kutosha. Ukitaka ulithibitishe hilo, wewe tembelea tu YouTube, andika KUISHI BILA V.V.U INAWEZEKANA. Utawasikia watu tofauti tofauti waliokuwa wakisumbuliwa na mchoko na maradhi tofauti tofauti, baada ya kutumia ARV wametumia 4A9, afya zao zimeimarika, wanaendelea vizuri na wanafurahia maisha bora baada ya kuondokana na changamoto hizo. Ni lazima tulijulishe taifa letu kuwa tunaweza, ibaki kuwa ni mahaba yao kama wakina fulani wanavyolazimisha wafate watu wa sehemu fulani. Watu hao wamewaambia sisi hatutaki mtufate, lakini wao kwa sababu wanataka kuonekana wako mbele zaidi au wanajua zaidi, wanasema tutawafata hivyo hivyo. Kwa hiyo mtumiaji wa ARV atatumia tu kwa sababu ya mapenzi yake, lakini si kitu bora. Mimi ndo Mtanzania wa kwanza nimekuwa nikiithibitishia serikali yangu kile ninachokifanya kuwa ni bora na ni kizuri zaidi. Na sasa mwezi wa 4 nitawathibitishia kuwa ARV inayotoka Uingereza, tutawapa picha yao na tutawapa cheti chao. Mtu akiwa na virus kadhaa akitumia 4A9 wanakuwa virus kadhaa kwa muda mfupi sana. Iwe ni mahaba yao tu, kwa sababu hawana desturi ya kujithamini na kujikubali. Mapenzi yao ni kupenda vya watu kama wakina fulani, hilo hatuwezi kulizuia, lakini wakumbuke kuwa lazima watu watamtafuta TR Msigwa kwa sababu anawapa jawabu la kutosha, na watu wanazidi kuongezeka kiasi kwamba naona sasa nitashindwa kuwahudumia kwa watu walivyokuwa wengi, na kila kukicha wanazidi kumiminika kwa sababu wanapata tija ya kutosha kwa muda mfupi mno. Kwa hiyo nimeyasema haya kwa sababu moja tu, kumsihi ndugu zangu, ndugu yangu alioniambia TR Msigwa, kuna viongozi wanatafuta wawekezaji waje watengeneze kiwanda Tanzania, baada ya bwana mkubwa Trump kusema amesitisha au yuko harakati kusitisha. Yote sawa tu. Nilikuwa vipindi hivi ambao nimevigawa 1, 2, 3 ni kumwambia ndugu yangu usiwe na hofu. TR Msigwa ni mjuzi wa jambo hilo, Habahatishi kwenye virusi hata kidogo. Yule anayokuja kumuuliza kila wakati hupata jawabu la kutosha. Ni yule aliyovurugikiwa tu ukata tamaa na afya yake, huyo hatuna shida naye. Lakini mwenye dhamira ya kweli ya dhati, akifuatilia katika mitandao ya kijamii, akiandika kuishi bila VVU namba 1, kuishi bila VVU namba 2, hatokubali kuendelea kuteseka kila kukicha kumeza dawa, wakati kuna dawa bora nzuri yenye kiwango kikubwa. Kwa hiyo mwezi wa 4 nitathibitisha kwa kuonesha, na ndiyo maana nimeanzisha utaratibu nikiwa nazungumza na mtu najirekodi mimi, kwa maana inatoka picha yangu lakini sauti iko wazi, na tunafanya haya kwa sababu ya kutengeneza usalama zaidi. Mtu anaweza akaja kwako baadaye akanunuliwa akasema sio, ili akuchafue, lakini anayezungumza na mimi lazima sauti yake ibaki na kile tunachozungumza kiwe kimerekodiwa, ili baadaye isije ikatengenezwa fitina kama ilivyotengenezwa Zanzibar, baada ya kuona watu wote wanamkimbilia TR Msigwa wakaingia choyo. Na huu ndio Uafrika ulivyo. Waafrika hatufikii malengo kwa sababu ya uwezo mdogo wa kuona mbali, ubinafsi, choyo ndio kinatufanya Waafrika tuendelee kuwa hapa tulipo leo. Hatutaki kuambiwa ukweli, tunapenda kujipendekeza, hatutumii maarifa tuliokuwa nayo kwa sababu taaluma zetu hazitoshi. Kwa nimeyasema haya takriban vipindi viwili vitatu hivi katika siku ya leo. Lengo ni kumuondoa shaka na hofu ndugu yangu ambaye anapata tabu, kwa nini wanakwenda kumtafuta mtu kuja kuwekeza kiwanda Tanzania. Kuna baadhi ya wasomi katika bara la Afrika, kila anapoendelea kusoma anakuwa mpumbavu. Hapa niparudie tena, kuna baadhi ya wasomi katika bara la Afrika, kila anapoendelea kusoma anazidi kuwa mpumbavu. Hawajiamini, hawaamini taaluma zao, wanapenda kukumbatia vya wenzao. Ndiyo maana Trump anawafundisha kuwa watumie maarifa yao kutengeneza mataifa yao. Hakosei Trump. Huwezi kuwa na taifa lina miaka 60, 70, 50, 40 bado lina asilimia kadhaa ya kutegemea. Maana yake inapotegemea, ikiwa haijapata ufumbuzi, wataendelea kuwa na kipindi kigumu kwa sababu ya ubinafsi na kushindwa kuona mbali zaidi. Na choyo, mwenye uwezo mkubwa hawataki kumpa nafasi kwa sababu wanaonekana si wao. Ubinafsi ndio unaifanya Afrika kushindwa kupiga hatua kubwa. Hakuna sababu ya Waafrika kuteseka, hakuna sababu hata kidogo. Wana kila kitu, lakini ubinafsi ndio sababu kubwa inawafanya Waafrika wafikie hapa walipo leo. Kwa hiyo ndugu yangu, usipate tabu. Kiwanda kikijengwa, najua Tanzania watapata ajira na nini, lakini katika swala la VVU, kiwanda kitachopanuliwa na TR Msigwa ndio kitakuwa suluhisho la kutosha kwa watu wanaoishi na maambukizi ya VVU Tanzania. Nimesema na niseme tena katika nukta yangu ya kwanza ambayo naenda kuimaliza. Mgonjwa anatafuta taafifu ya afya yake. Mgonjwa atafuti siasa au porojo. Ukitengeneza kitu bora kizuri, kina tija ya kutosha, watu watakitumia na watanufaika nacho. Lakini kitu hakikuwa bora, utatumia nguvu kwa sababu maarifa yako ni madogo, utatumia ushawishi mkubwa kwa sababu maarifa yako ni madogo na unachokifanya hakina ubora mzuri, kwa utatumia nguvu kuliko maarifa. Ndio maana TR Msigwa hana tangazo lolote kutokana na anachokifanya ni bora, watu kila kukicha wanamtafuta Kwa sababu anachokitoa na anachokifanya ni bora zaidi. Hii ni nukta yangu ya kwanza katika mazungumzo yangu ya leo ambayo nimeyafanya leo katika nikiwa shambani kwangu katika mapumziko ya siku ya Idi, na Mungu akipenda kesho nitarejea Dar es Salaam na nitakuwa Magomeni pale kwenye maktaba yangu nikiendelea kukutana na wadau na kuzungumza nao na kuwapatia ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili. Namba ya kutumia kuwasiliana na TR Msigwa moja kwa moja ni 0752 81 90 47 au 0713 64 66 91. Utawasiliana moja kwa moja na TR Msigwa. Hii ni nukta yangu ya kwanza katika mazungumzo yangu ya leo.